Kampuni nyingine ambayo sasa imeleta hii discussion tulivyokuwa mwanzoni, ambayo ime trace back kwa kiasi kikubwa ni NICOL. Nini kimepeleka NICOL so far imepata almost anguko la asilimia 30 ya the gains ambazo ilizipata. Kifupi, mwekezaji aliyenunua NICOL kwa shilingi 800 maybe mwezi wa saba mwaka jana mpaka saizi they are down significantly, almost 40 to 45% of their investment imekuwa ni unrealized losses. Sasa nini kimepelekea? I talked to a few individuals ambao wapo upande wa soko ambao ni traders. Basically wanasema kwamba nothing fundamental. Niliongea vile vile na mtu ambaye ni yuko NICOL vile vile, na sisi tukaangalia performance ya NMB kwa sababu you just need to look at NMB. Kwa mfano sisi tulishafanya projection ya NMB atatoa gawio almost ya shilingi ngapi, unabidi tu umultiply na zile idadi ya hisa za NICOL ambazo anazo NMB, then unaona kabisa NICOL mwaka huu tu more or less kwa NMB tu peke yake anaweza akapata bilioni kama 8 and going up. So you understand kwamba fundamentally it's a very good company. Sawa, na mwaka huu atalipwa gawio zuri sana kutoka kwa NMB. Sasa what is happening ni typical market moves. Kuna kitu kwenye financial markets Kakaruta wana inaitwa Dow theory, eh? Inaitwa Dow theory ile kwamba the market moves like waves, kwamba mawimbi baharini yanaendaga alafu yana tabia kama yanajivuta halafu yanaenda tena. Wewe kumbuka baharini ukiwa mtoto mdogo unaona kama yanakurudisha alafu akikuvuta na nakupeleka mbali hivyo, umeona? So that is how even the stock price moves, inaenda lakini huwa ina trace back. So what is happening is just a typical Brownian motion, eh? Typical random movements, hizo random walks za soko katika kutafuta hizo efficiencies. Kwa hiyo ni demand and supply. Hapa saizi kuna wawekezaji wameshalipa. Kumbuka NICOL analipa dividend December, alilipa mwaka huu dividend December. So a lot of people also ambao ni speculators wanatoka wana offload their position kwenye NICOL, wanahamia kwenye kampuni ambazo zitalipa dividend wapi? Mwezi wa tano, wa sita mpaka wa saba. Anavyoondoka ameshalipwa dividend, yuko tayari kutoka kwa sehemu kwa bei yoyote.